Ambao unwani yake ni naltafitu fil umuri ila salaf wal khalaf, maana katika mambo yetu tuwageukie salafu na khalaf, kwa maana tuwatazame wao. Ukitaka kufanya jambo, ukitaka kusema jambo, tazama wanawazuoni waliotangulia wamesemaje na wamefanyaje. Pamoja na kaida iliyosomwa leo hapa isiyokuwa ni taarudhi, kaida iliyosomwa leo hapa na vijana ni kwamba yani alim au faqihi hatakiwi kunukuu tu akwali zilizotangulia, hata kama hali imebadilika, imekuwa tofauti na ilivyokuwa kwanza. Haya ni masala mengine mbali. Mfano, katika zama zilizopita ilikuwa mtu zaka inapasa juu yake akiwa na wanyama au amelimbikiza dhahabu au fedha ndani zimezungukiwa na mwaka, au ana biashara yake, ana vitu anaviuza, au amelima amevuna, huyo ndio ambaye anatakiwa atoe zaka. Je, zaka ya basi iko wapi? Mtu ana mabasi yake 100 yanazunguka, anatoka Tanga anakwenda Mwanza. Imetajwa kitabu gani zaka hiyo? Hakuna kitabu kilichotaja zaka hiyo. Kuna watu wanalipwa mishahara, mtu anapokea mshahara kwa mwezi milioni 10, wapo hao, milioni 15. Je, huyo hatakii kutoa zaka? Na siku hizi watu hawaweki hela zikazungukiwa na mwaka. Akishapata pesa anaizungusha kwenye miradi, jenga majumba na nini, majumba ambayo yanakodishwa, inalipwa kodi. Je, kuna zaka ya majumba? Hakuna, eh? Sasa kama tukisimama kwenye vitu vile vile tu, maskini watatoa zaka, matajiri wasitoe. Maanake mtu atakwenda kulima, akivuna gunia zake 10 sawa sawa na kilo 1000, atatakiwa atoe zaka. Na kwa sasa huyo bado maskini, ana gunia 10 za mpunga, maskini huyo. Lakini kwa vitabu vinavyoeleza atakiwa atoe zaka. Lakini mtu ana mafuso yake, ana masamitrela yanakwenda Burundi, Rwanda kupeleka bidhaa huko, na pesa akiipata anunua jingine alitia barabarani, ananunua vipuli vya kutengeneza majigari yake, enda jenga majumba wapi huko Ufaransa na kwingine huko ya kukodi, hata toa zaka. Kwa hiyo nimeona nitoe angalizo isije ikaonekana kwamba sasa hiyo ni taarudhi. Huku mwatuambia tufuate kauli za waliopita, na huku mwatunukulia kina Ibn al-Qayyim wakisema kwamba mtu akinukuu tu maneno ya waliopita pasi na kutazama, basi mtu huyo itakuwa amepotea na atapoteza. Nimenukuu kwa maana yake, lakini imo kwenye hicho kitabu, jamaa wameyasoma hapa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile inatakiwa watu wazitizame alqawaidul fiqhiyya, kaida za kifiqhi zinakwenda namna gani, ili waweze kutoa hukumu. Maana ukitazama sana hata hizi noti zetu hazina zaka. Wewe una milioni 80 ziko benki, sio? Lakini umeendeka kama karatasi, umeingiza maji karatasi mekundu mule, ndo umeweka eti nani, eti ndo hela hizo, ndo mali, wewe ndo tajiri mwenye maji karatasi hayo. Pia usitoe zaka, maana umeweka makaratasi. Tena pengine basi usende hayo makaratasi, ni mtu kapeleka karatasi imeandikwa milioni 80 ikaingizwa kwenye system zao, ambiwa jamaa ana milioni 80. Hujabeba hata makaratasi ukapeleka pale benki. Kuna mtu tu mmefanya biashara huku, ambia bwana nauza nyumba yangu hii hapa milioni 80. Ambia basi bwana nitakuingizia benki. Kaenda na karatasi kaiandika milioni 80, au kakupa wewe uipeleke, ukifika weka kijikaratasi kama hivi ambao una milioni 80. Pia usitoe zaka.
Ikizungukiwa na mwaka. Kwa hiyo tunakwenda na nini? Na kaida za kifikihi sasa hivi zatakiwa kwanza zisomwe sana na zifanyiwe kazi sana. Naona Sheikh hajatokea bado. Labda itakuwa amedharurika. Basi inshallah nimejaribu kusema sema kidogo nikimvutavuta Sheikh Muhammad, lakini inawezekana amepata dharura. Ningependa sana tungemsikiliza tukapata baraka za Sheikh Hassan bin Amir. Tulikuwa twamsikia tu Sheikh akitajwa na mashekhe zetu kiasi kwamba hata jana nadhani mmesikia tukimtaja katika tuliowafikishia thawabu za ikhlas. Ni Sheikh alikuwa akitajwa sana na mashehe zetu, lakini safari hii tulipomuona, mimi binafsi nilipomuona mwanafunzi wake nilihisi kama nimemuona yeye mwenyewe. Ndio maana nikapata hamu ya kumsikia akisema chochote, lakini kama kuna dharura imetokea, basi inshallah sisi hadhara yetu hii tuihitimishe tu. Mashehe wengine tulionao inshallah tuliowasikia tumewasikia, na tutakaojalia tena kuwasikia kesho tutasikia inshallah. Tupate dua kutoka kwa Sheikh Said Ali Hassan atufungie jalsa inshallah.
Ziko Zanzibar
Hapa
zote baraka za kina bin Sumaiti na kina nani ziko hapa bwana.
Hapa
Wahudhurishe bwana, wahudhurishe bwana. Wahudhurishe habibi, wahudhurishe mabwana Zanzibar.
Umesikia walotajwa, lakini hao kina Sheikh Hassan bin Amir tulikuwa tukiwataja hapa wote
Mabwana wa Zanzibar wakija huku bwana. Bwana wahudhurishe bwana. Anta tanuba anhum, wahudhurishe habibi.
vile vile. Inshallah.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Mudiruna alghali ametubebesha aliotubebesha na sisi kwa kumsaidia tumeyabeba. Mahala hapa kuna siri, kwa sababu kumebuniwa ni watu wa siri, na tuna imani kwamba roho zao ziko na sisi hapa. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu ya akrama man suil wa awsa man jada bil ataya, atunufaishe kwa siri zao fi dinina wa dunyana wa ukhrana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayhi, waffiqna lilkhair wa a'inna alayhi, waffiqna lilkhair wa a'inna alayhi, waffiqna lilkhair wa a'inna alayhi. لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وإحسانا وجودا وامتنانا. اللهم يا من علم إبراهيم علمنا، ويا من فهم سليمان فهمنا. اللهم يا من علم إبراهيم علمنا، ويا من فهم سليمان فهمنا. اللهم يا من علم إبراهيم علمنا، ويا من فهم سليمان فهمنا. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع، ولا تقطعنا عنه بقاطع. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع، ولا تقطعنا عنه بقاطع. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع، ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Naam, na kwa kukumbushia tu kwamba kesho itakuwa ni Zaffa, sio? Baada ya salati al-asr kutakuwa na Zaffa. Utaratibu wetu ni ule ule, Zaffa ya nidhamu, mavazi, uchezaji wa Zaffa, lakini pia upigaji wa matari. Tunasema tari zetu ni tatu. Nasikia tu wa matawi huko. Tari zetu ni ngapi? Ni tatu. Sasa usije ukachukua matari 10 tena ikawa wapiga kama mdumange vile. Au kama Goy. Tari tatu. Na uchezaji wetu ule ule wa kawaida, isiwe tena tunacheza kama mayenu.
Kiasi kwamba ile uchezaji wa Zaffa likitolewa tari pale, ikitoa sauti ya mayenu inakwenda sambamba kabisa na ule mziki. Hapana, sio vizuri. Lazima tuonyeshe utaratibu mzuri, na utaratibu mzuri ni ule ule wa wazee. Tunapendelea tubaki kwa wazee kwa sababu haya tunayoongeza sisi yanakwenda mpaka yanapita mpaka. Ndio maana tunasema tufuate asili, matari matatu, na uchezaji wa Zaffa wajulikana pia. Wanawake kwenye Zaffa hawana ruhusa ya kuingia, wakae kando kama kawaida. Masinzi nyuso ni hakuna, hakuna kuvaa vyandarua. Haya nayakumbushia tu, unajua siku kwetu tushasahau kabisa. Kwetu huku yashasahaulika, si ndio? Au yafanyika bado? Yamesahaulika miaka mingi, lakini nayakumbushia, inaweza akatokea mtu mmoja mkaona kama vile ni jambo pengine tuliache, uona hata limeacha kusemwa, twasema ili asijirudie. Tumeelewana jamani? Na Zaffa mwisho saa ngapi? Magharibi. Kiadhiniwa adhana ya magharibi, yani ile adhana ya magharibi ikiadhiniwa, Allahu akbar, Allahu akbar, popote ulipo, hata kama ni Madina, umesikia adhana ya msikiti wa Madina, ndo umeanza sasa Zaffa, unakata Zaffa, unaingia msikiti wa Madina, unaswali. Umesikia adhana ya magharibi huko mabanda ya Papa, Masjidil Khair, unakata Zaffa, unaingia mabanda ya Papa, unaswali. Ni mabawa, ni wapi, popote pale. Lakini Zaffa isichezwe mpaka usiku, watu waswali, nyinyi huko alabalawi. Alabalawi gani bwana? Hawa alabalawi walikuwa hawaswali. Nitaswali muda upo, muda upo, muda wa magharibi ni mfupi. Na hata kama upo, tuichague swala juu ya kitu chochote kingine. Kwa hiyo habari ndio hiyo. Sheikh Samir niliyemtaja ndiye huyu hapa amefika jamani. Huyu ni Sheikh Samir kutoka Mombasa. Kwa hiyo hapa tumekaa sumaraa watupu. Inshallah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama. Warzuq al-kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama. Nahdha bil khair wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra birridha minka al-uyun. Waqdi 'anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun. Waghfir sur anta akram man satar. Wassalatu Allahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabi fihi lin-nasi ash-shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala as-sahbi al-masabih al-ghurar alima sirri wa akhfa mustajib ad-da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul anna al-mushkilat. Inshallah tutaonana kesho Allah akituwezesha.